Halmashauri ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora imeiomba mahakama ya Tanzania kuangalia uwezekano wa kufungua mahakama za mwanzo katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo kutokana na jiografia yake. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui, Saidi Ntaondi, wakati wa uzinduzi wa wiki ya sheria wilayani Uyui.
Jiografia ya wilaya ya Uyui ni pana na ina changamoto nyingi, na ukiangalia mtawanyiko wake bado haujakaa vizuri. Nitoe rai kwa mahakama kuangalia uwezekano wa kufungua mahakama kwenye maeneo mengine, na hasa eneo la Loya ambapo Loya peke yake ukijumlisha na Miswaki wakazi wake ni zaidi ya 60,000. Wakazi 60,000 kuja kupata huduma zaidi ya kilomita 100 kwa maana ya Kigwa bado wako mbali, na kwa kuwa mbali, kinachotokea sasa wengi wanakata tamaa kwenda kwenye vyombo vya haki. Kinachotokea wanalazimika kufanya maamuzi kule chini, na wakati mwingine vitendo vya rushwa sasa vinachukua nafasi yake. Nadhani kuna haja ya kuzungumza Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini sisi halmashauri na mahakama tunalo jengo pale Loya linatumika kama soko na wananchi waliacha kulitumia, lakini lilivyokaa linafanana fanana mahakama. Nadhani tufanye mazungumzo pale itakapobidi kufanya ukarabati mdogo tufanye, ili mahakama iweze kuanza walau hata mara mbili kwa mwezi. Itatusaidia sana kwenye kuondoa changamoto.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Uyui katika uzinduzi huo, katibu tawala wa wilaya hiyo Neema Mfugale ameiomba mahakama kuwa na utaratibu wa kutoa elimu kwa jamii wakati wote badala ya kusubiri wiki ya sheria.
Nami ninaungana nanyi kuhakikisha elimu hii inawafikia wahusika, na niwaombe elimu hii isiwe inatolewa tu kipindi ambacho wiki ya sheria imepangwa, bali iwe elimu endelevu, hasa ukizingatia jamii yetu ambayo inatuzunguka haina uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya nini ya sheria. Ndio maana kila kukicha ofisi ya mkuu wa wilaya inapata malalamiko au wananchi wengi wanaleta malalamiko pale. Kumbe sisi kama wadau wa mahakama au kama wanasheria tukitumia nafasi yetu kutoa elimu katika maeneo yanayotuzunguka, basi italeta chachu ya kupunguza malalamiko katika ofisi ya mkuu wa wilaya.
Awali katika taarifa yake, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Uyui Tausi Mongi amesema lengo la wiki ya sheria ni kutoa elimu ya mambo ya sheria kwa jamii.
Wananchi hupata fursa ya kupata elimu mbalimbali ya masuala ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kupata msaada wa kisheria wa jinsi ya uandishi wa wosia, usimamizi wa mirathi na huduma nyingine. Wananchi hupata fursa ya kuzungumza, kuuliza maswali, kujadiliana na maafisa wa mahakama pamoja na wadau wake kwa lengo la kujifunza kuhusu huduma mbalimbali zinazotolewa na mahakama na pia zile zinazotolewa na wadau wa mahakama. Wiki hii ya sheria tunatoa ushauri na elimu kwa wananchi katika maeneo mbalimbali kama vile mashuleni, nyumba za ibada na kwenye mikusanyiko ya watu wengi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Uyui Lubasha Makoba ameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa jitihada zake za kuboresha miundombinu ya mahakama inayowawezesha watumishi kufanya kazi zao katika mazingira mazuri.
Pamoja na kujenga majengo ya mahakama ngazi ya wilaya, mahakama za rufaa na kadhalika. Lakini kubwa, ameendelea kuongeza watumishi kuanzia ngazi za mahakama za mwanzo mpaka mahakama kuu. Tulikuwa tunahitaji sisi haki zetu za kisheria miaka ya nyuma tulikuwa tunazifuata manispaa ya Tabora mjini, lakini leo hii tunazifuata makao makuu ya wilaya.
Kilele cha wiki ya sheria kitakuwa Februari mosi, ikiwa ni kuanza kwa shughuli rasmi za kimahakama, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu Ni umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Ali Ngamba.